Wakazi wa Kericho wameandamana wakitaka tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kufanya uchunguzi na kuwachukulia hatua za kisheria wale waliohusika na sakata ya shilingi bilioni 54.4 za ujenzi wa uwanja wa ndege wa Kerenga. Wakazi hao ambao walitembea mwendo wa kilomita 4 kutoka mji wa Kericho hadi uwanja huo wanasema ujenzi wa uwanja wa Kerenga ulisimama licha ya serikali kutenga kiasi kikubwa cha pesa. Na sasa wanataka tume hiyo kuchukua hatua za haraka na kuwakamata mwanakandarasi na maafisa wa serikali waliohusika. Aidha, mradi huo ulitarajiwa kukamilika kabla ya maadhimisho ya siku ya mashujaa yaliyofanyika katika kaunti hiyo mwaka uliopita.
Kwa siku ya leo tuko hii kiwanja ya Kerenga Airstrip ambayo mwaka jana pesa mingi iliwekwa kwa hii kiwanja about 60 million. Na sisi raia tumeona ni kwamba tufanye oversight sisi wenyewe kwa wenyewe. Ama namna gani? Manake tusipofanya oversight hii kiwanja haitaitengenezwa. Na 60 million mapwenyenye wamekula hiyo pesa, hakuna pesa tena.
Wakati wa mashujaa sisi tulitarajia kwamba serikali kuu itatupea maendeleo hapa Kericho County. Tukapewa stadium ambayo mpaka saa hii bado haijakamilika na hakuna mtu anaongea kuhusu hiyo maneno. Tukapewa hii airstrip ambayo mpaka saa hii ilisimama. Wakati rais alitoka Kericho County saa 7 ya mchana, kila kitu ilisimama, hakuna kitu iliendelea.
Tunashangaa serikali ni yetu, tukiona sahi airport ya Kerenga wameallocate 60 million but zero development hapa. Ground ni kubaya, ni dust manze. Tunafaa tuanguke nayo. Tunaanguka nini? Tunaanguka nini baba? Tunaanguka nayo.
Au contractors mjitokeze mtuambie pesa yetu ilienda wapi, ama kama hamtaki kutujengea hii airport ama inaitwa airstrip, basi mrudishe miti na ianze kukua.